Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha leo mwende kila mwanadamu, usipende kuwafanyia wendani wako vitimbi, wala usipende kuwafanyia wendani wako maovu, kwa sababu mwenye kufukua shimo, kwa sababu mwendani wake pomoke ndani, shimo lile huingia yeye. Kwa msemo wa Kiarabu, man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha. Na si msemo tu wa Kiarabu, bali Al-Qur'anul Karim inatuambia wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, kwamba vitimbi vyote tunavyovifanya, vitimbi vile mwisho wa siku vitaturejea sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an tena ametuambia innama baghyukum ala anfusikum ya ayuhan nas, innama baghyukum ala anfusikum, enyi watu, vitimbi mnavyovifanya kumfanyia mwendani wako, au ovu unalomfanya kumfanyia mwendani wako, au sihri unazofanya kumfanyia mwendani wako, mwisho wa siku vitakurejelea mwenyewe. Kwa hivyo unaposoma Al-Qur'an utapata majibu kamili kwa yale ambayo kwamba unayoyafanya, mwisho atakurudia mwenyewe. Hata Waswahili wana msemo wasema, mwisho wa uovu ni aibu au ni izara. Ni maana ya kwamba ovu lile kifanya mwisho wake litakurudi mwenyewe, utakuwa ni mwenye kuadhirika. Kwa hivyo tufuate manhaji ya Al-Qur'ani, tuwe ni watu ambao kwamba wenye kufanyiana wema na kufurahishana. Tuacheni mabaya, kwa sababu mabaya akhirul mataf au mwisho wake hukurudia mwenyewe, likawa ni lenye kudhuru lile ambalo kwamba ulilolifanya mwenyewe kwa mkono wako. Asadallahu qatakum ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.